Operesheni hii katika kanda ya kichama ya Serengeti, na ukweli ni kwamba tangu tulipoingia mkoa wa Geita tukitokea mkoa wa Kagera, na hiyo ilikuwa mwezi Julai, swala kubwa ambalo tumekutana nalo kila mahali kuanzia Geita, Mwanza, Shinyanga na Simiyu hapa ambapo tumekuwa kwa siku tatu mfululizo, swala kubwa ambalo tumekumbana nalo kila mahali ambapo tumefanya mikutano, kwanza kabisa ni swala la pamba, na la pili ni swala la hifadhi, hifadhi za wanyamapori, hifadhi za misitu. Haya masuala mawili ndio masuala ambayo napenda tuyazungumze asubuhi hii. Pamba ni zao muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Nilikuwa naangalia takwimu zilizoko mtandaoni, na takwimu za mtandaoni za mwisho ni za mwaka 2021. Mwaka 2021 pamba ilikuwa zao lililokuwa linaongoza katika kusafirishwa nje ya Tanzania kwa volume, kwa ujazo. Pamba iliyosafirishwa mwaka huu 2021 ilikuwa takriban tani 349,000, ikifuatiwa na sukari tani 311,000 na korosho tani 233,000. Mazao mengine kama kahawa yalikuwa kwenye makumi ya maelfu ya tani, tani 60,000 kwa kahawa. Kwa hiyo pamba ni zao lililoongoza kwa wingi wa kusafirishwa nje ya nchi kwa takwimu zilizopo hadi sasa, ambazo hata ukiangalia kwenye mtandao utakutana nazo. Pamba vile vile imekuwa ni zao muhimu kwa uchumi wa wananchi wa kanda ya Ziwa, na hii imekuwa ni ukweli wa miaka mingi sana tangu kipindi cha ukoloni. Wengi wenu mnaweza msikumbuke, lakini na kipindi katika historia ya nchi hii pamba ilikuwa inaitwa dhahabu nyeupe, white gold. Na ilikuwa inaitwa dhahabu nyeupe kwa sababu ya umuhimu wake katika uchumi wa kanda ya Ziwa. Pamba ya kanda ya Ziwa ndio iliyotengeneza chama cha ushirika cha Victoria Nyanza cha miaka ya 50 kilichoongozwa na kina Paulo Bomani, ambao katika historia ya nchi yetu walisaidia sana katika harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu. Wanahistoria wa mapambano ya kudai uhuru wamesema, na huwa haizungumzwi sana, kwamba pesa ya pamba ndiyo iliyompeleka Mwalimu Nyerere Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza mwaka 55 alipoenda kuzungumza kwenye kikao cha Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa. Alipelekwa Umoja wa Mataifa kwenda kudai uhuru kwa fedha iliyotolewa na shirikisho la vyama vya ushirika vya Victoria Nyanza, Victoria Nyanza Federation of Cooperative Unions. Wakulima wa pamba wa ukanda huu walishiriki sana katika harakati za kuikomboa nchi hii kutoka ukoloni. Ni zao ambalo lina Uzito mkubwa kiuchumi na kisiasa na kihistoria katika nchi yetu. Pamba ya wakulima hao waliojiunga katika miaka hiyo kuunda Victoria Nyanza Federation ndio iliyojenga uti wa mgongo wa viwanda vya nguo vya baadaye vilivyokuja kujengwa baada ya uhuru, hasa katika miji hii ya kanda ya Ziwa kama Mwanza, Musoma, Tabora na hata viwanda vya nguo vya Dar es Salaam na Arusha vilitegemea pamba karibu yote kutoka kanda ya Ziwa. Wakulima wa pamba ndio waliojenga network ya ginnery nyingi kuliko sehemu nyingine katika sehemu hii ya Afrika. Leo hii ukienda kila mahali katika kanda ya Ziwa unakutana na magofu ya viwanda vya kuchambulia pamba ambavyo vilijengwa na Victoria Nyanza Federation. Kila mahali, vyote vimekuwa magofu. Pamba, pesa ya pamba ya wakulima ndio iliyojenga mashule. Kuna shule nyingi za sekondari leo zinazoitwa, mara ziitwe shule za wazazi, kuna kipindi zilikuwa zinaitwa shule za bodi ya pamba, lakini shule zilijengwa na Victoria Nyanza Federation of Cooperative Unions kwa hela iliyotokana na pamba. Na shule zenyewe tumeambiwa chache, lakini tataja hapa ambazo tumeziambiwa: shule ya sekondari ya Bulima, sekondari Kinango, shule ya sekondari Nyamirama, shule ya sekondari Mwamapalala, shule ya sekondari Geita, Sumve, Bukumbi na nyinginezo. Zote hizi zilijengwa na fedha za pamba, fedha za pamba iliyotokana na wakulima wenyewe kujiunga katika vyama vya ushirika. Vyama huu sio wizi wa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ilileta mafanikio makubwa sana, ndio maana iliitwa dhahabu nyeupe. Uchumi wa kanda ya Ziwa ulitegemea kwa kiasi kikubwa hii dhahabu nyeupe. Sasa shida ni nini? Shida kubwa ni mfumo mzima wa kilimo na marketing na biashara ya pamba. Huu mfumo wa kilimo na biashara ya pamba umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya pamba kuwa chanzo cha neema ya kiuchumi na kijamii katika kanda hii ya Ziwa, imekuwa ni chanzo cha unyonyaji mkubwa wa wakulima. Mfano mkubwa ambao tumeuambiwa kila mahali ambako tumepita ni kwamba bei ya pamba imeshuka kwa kiasi cha kushangaza ndani ya mwaka mmoja huu ambao umepita. Leo hii ukipita kila mahali katika mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, Geita, Mwanza, unakutana na malori yaliyojaa magunia na marobota ya pamba yakisomba pamba vijijini na kuzipeleka kwenye jineri. Hiyo pamba inayosombwa kila mahali katika eneo hili imenunuliwa kwa shilingi 1060 kwa kilo. Mwaka jana tumeambiwa kwamba mwaka jana pamba iliuzwa kati ya shilingi 2000 na 2200 kwa kilo. Mwaka huu, bila kujali imelimwa kwa gharama kiasi gani, inanunuliwa kwa shilingi 1060 kwa kilo. Kwa wakulima kila mahali wanalalamika sana kwamba pamba haiwaletei manufaa na haiwaletei faida iliyokuwa inawaletea mwaka jana tu uliopita. Shida kubwa kwa ambayo tumeikuta katika wakati wote wa ziara yetu ni watu ambao wanaamua pamba inunuliwe na nani na inunuliwe Inunuliwe, iuzwe na nani, inunuliwe na nani na kwa bei gani? Bodi ya pamba. Bodi ya pamba ndio chombo ambacho kinaamua wakulima walipwe kiasi gani kwa pamba yao. Na hii pamba sasa inanunuliwa na wafanyabiashara binafsi ambao kwa majina yao tu inatakiwa ionyeshe alama kubwa ya ulizo. Bodi mnunuzi mkubwa wa pamba katika nchi hii, ukanda wote huu, Christopher Gachuma ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba. Ana jineri eneo la Bulamba hapo wilaya ya Bunda. Christopher Gachuma ndiye mwenyekiti wa bodi ya pamba inayoamua wakulima walipwe bei gani kwa pamba yao, na ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba. Ukija hapa Bariadi, mnunuzi mkubwa wa pamba katika mkoa wa Simiyu ni Mheshimiwa Njalu na ndugu yake anaitwa Gungu. Hawa waheshimiwa wawili, Mheshimiwa Njalu ni mbunge wa jimbo la Itilima hapo mbele ya Bariadi kama unaelekea Kisesa na Meatu, kwa tiketi ya CCM. Ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba katika mkoa huu. Ndugu yake Gungu na yeye ni mnunuzi mkubwa wa pamba na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ukienda Kisesa, jimbo la Kisesa, kuna jineri pale, ukiuliza wanasema ya mtu anaitwa Gaki, lakini kila mtu anayefahamu anasema kwamba hiyo jineri iliyoko Mwandoya, jimbo la Kisesa, inaendeshwa na ndugu yake Joelson Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, CCM. Ukienda Maswa, mnunuzi mkubwa wa pamba Maswa ni Mheshimiwa Nyongo ambaye ni mbunge wa Maswa, Maswa Mashariki Magharibi, moja wapo ya hizo Maswa, Maswa Mashariki. Mheshimiwa Nyongo ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba katika wilaya ya Maswa na ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki, tiketi ya CCM. Ukienda Kishapu, wilaya ya Kishapu, maeneo yanayozunguka mji wa Shinyanga, kuna jineri iko karibu na mji wa Shinyanga kama unakuja Maganzo, inamilikiwa na mtu anaitwa Cherehani. Cherehani ni mbunge wa jimbo la Ushetu. Jimbo la Ushetu ni sehemu iliyokuwa jimbo la Kahama. Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu. Karibu.
Asante. Kuna umezungumzia swala la hifadhi zetu na wananchi ambao wanapakana na hizo hifadhi wamekuwa wanapata madhira makubwa sana kutokana na hiyo hifadhi, na kuna baadhi ya wananchi ambao ni wafugaji na inadaiwa walikamatiwa mifugo yao ndani ya hifadhi na ile mifugo ikaweza kutaifishwa na kupigwa mnada, lakini wale wananchi baadhi yao walienda mahakamani na wakashinda zile kesi na wameamuliwa warudishiwe ile mifugo yao, na mpaka sasa ni muda mrefu toka hizo kesi zimetolewa hukumu na warudishiwe ile mifugo yao, bado hawajarudishiwa, hasa kwenye wilaya ya Meatu na baadhi ya wilaya ya Bariadi. Sijajua kama mmekutana na hiyo changamoto kwa wananchi, lakini tutaka kujua kama chama nini tamko lenu kwa hawa wananchi, kwa sababu serikali inaonekana inashindwa kutekeleza maamuzi ya mahakama. Nyie kama chama nini ambacho mnazungumza kwenye hilo na mnaenda kuwasaidiaje hao wananchi ambao wamepatiwa haki yao ya kurudishiwa mifugo yao? Asante.
Dennis, tunaomba maswali yapungue. Tuna mikutano minne mbele yetu.
Moja moja la mwisho tu la pamba.
Makamu Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa CDTF na huu ni mfuko wa kuendeleza zao la pamba ambao kwa kweli na wenyewe umekuwa ukikata pesa kwenye, yaani mkulima anapouza pamba yake anakatwa kilo zinaenda kwenye ule mfuko, lakini ule mfuko ukiangalia hata faida yake watu wengi wamekuwa hawauelewi ule mfuko kazi yake ni nini, na mara nyingi umekuwa ukionekana kama ni mfuko ambao unaibia wakulima na wenyewe pengine kama chama nadhani nini tamko lenu sasa kuhusiana na huu mfuko ambao umekuwa ukilalamikiwa sana na wakulima wa pamba
Asante, maswali yenu ni mazuri sana. Nianze na maswali mawili ya Balance China. Kitu gani kinatakiwa kifanyike ili kutatua matatizo ya kilimo cha pamba? Na nitajibu hili pamoja na hili swala la mfuko wa pamba.
wa kuendeleza zao la pamba?
Kuna hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa za muda mfupi na kuna hatua zinazohitajika kuchukuliwa za muda mrefu. Bei ya pamba imeshuka kwa sababu ya maamuzi ya bodi ya pamba na hii cartel ya wanunuzi wa pamba. Tumepata taarifa kwa mfano kwamba mojawapo ya sababu zilizofanya pamba kuwa bei juu mwaka jana ni kwa sababu kulikuwa na ushindani katika ununuzi wa pamba. Kulikuwa na wanunuzi wa pamba ambao walikuwa wananunua pamba ya wakulima kwa bei kubwa zaidi. Pamba ya Tanzania ni organic cotton, ni pamba ya nini? Ni pamba ya asili kabisa, sio nani iliyokuwa genetically engineered kama pamba zinazolimwa katika nchi zingine. Pamba ya kwetu ni organic, ni pamba ya asili kabisa. Kwa hiyo ina thamani kubwa katika masoko ya kimataifa kuliko hizi genetically modified cotton varieties.